Mimi nikiwaona nyie naona mnanichekesha mimi. Lakini taaluma yangu ambayo pia nimeisoma ni vizuri nikawaeleza hapa kidogo. Nimesoma pia lugha na falsafa. Na ndio maana wakati fulani nikiongea mambo kaona kama huyaelewi, wala usijipe muda kuona labda wewe ni kilaza kutokuelewa. Hapana, ni contradiction ya taaluma nilizosoma. Matatizo yalianzia hapo. Kwa hiyo kuna muda wakati fulani watu wanapata tabu kuinterpret vitu. Jukumu langu mimi ni kuzungumza na jukumu la msikilizaji ni kutafsiri. Kwa mimi kazi yangu is to speak. Wewe kazi yako ni kufanya interpretation, na ili unachofanyia interpretation kiweze kufiti kwenye mazingira unayoona wewe yanafaa. Hiyo ndio interpretation yako wewe. Na mtu mmoja na mtu mwingine hamwezi kufanana kwenye ufasiri wa jambo. Na ndio maana huyu anaweza akafasiri hivi, huyu akafasiri hivi, na hiyo ndiyo maana mianzo ya semantics katika ulimwengu, kwa maana ya vipande vya lugha au lugha au maana, huwa inaibuka hapo. Lakini jambo la pili, nimekuja kwenu kama nilivyosema kujitambulisha zaidi ili mjue napenda nini, sipendi nini, na ili nyie pia mjue mnapenda nini, sipendi nini. Kwa mtu wa kawaida ukiniassess kwa katika hali ya kawaida sana, unaweza ukafanikiwa kunielewa kwa kiasi kidogo sana. Na huwa najipa moyo kwamba Watanzania wengi wamefanikiwa kunifahamu kwa asilimia 25. Asilimia 75 wengi bado hawajanifahamu. Kwa nini hawajanifahamu? Kwa sababu ndogo sana. Kuna wakati taifa letu lina watu wavivu kuperuzi vitu. Huwa linakuwa lina watu ambao wanapenda kudakia vitu ama kwenye mitandao ama kwenye gazeti. Akiingia kwenye gari anasema naomba nisome kichwa cha habari. Akishapata kichwa cha habari anaondoka, ndo anakijazia maneno kwenda kama vile ndo ameandika yeye ile habari kwenye gazeti. Kwa mimi mara nyingi huwa natumia nonsense approach kuwasilisha sensible issues. Sio kama mnanielewa kidogo. Huwa natumia nini jamani? Nonsense approach kumanage sensible issues. Kwa sababu ulimwengu umejitumbukiza kwenye nonsense. Kwa hiyo ukitumia nguvu nyingi wanaweza wasikuelewe unachokihitaji, Mheshimiwa DC. Na kwa mantikio ndio maana watu wengi huwa wananielewa nusu nusu, na wengine huwa wanadhani wamenielewa. Ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja alisema the half informed brain is the prison of the soul, kwa sababu kama unakuwa ubongo wako umeuruhusu kutokuwa na taarifa nyingi, maana yake unaweza ukajikuta mwisho wa siku umesababisha kifungo cha roho. Sasa hiyo ni jambo kidogo gumu kidogo. Sasa nianzie mahali fulani kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kunileta hapa Dar es Salaam, nisingeweza kuanza kazi bila kujitambulisheni, ili niwe najua huyu nayekutana naye ni mstahiki meya, ni naibu meya, ni mkurugenzi, ni nani, au ni wakuu wa wilaya, au ni waheshimiwa madiwani. Lengo la kujitambulisha ili tufanye kazi kwa umoja. Dunia yetu inasema kila mmoja hapa ana mawazo yake, lakini huwa tunadhibitiwa na kanuni au sheria au taratibu ambazo zimewekwa na nchi yenyewe na zikiwa zinasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa sababu kunakuwa kuna sheria mahali tunakutana, tunakotoka huko kila mmoja na yake, tunapoingia tunakuwa na mambo ya pamoja. Maana yake tunatengeneza intersection point ambayo kama tukifanya analysis kwa convergence divergence theory Inaweza ikatuambia kwamba tunapo converge tunaongea nini na tunapo diverge kila mmoja anaongea vitu gani. Kwa hiyo cha kwanza ambacho pia Mheshimiwa Rais anatuhitaji sisi sote tuwe, moja ni kufanya kazi kwa ushirikiano, yani kwa teamwork. Hiyo ndio agenda yangu kubwa katika kikao changu cha leo cha kujitambulisha. Kwa hiyo nawaombeni sana kwamba tuendelee kufanya kazi kwa teamwork. Mheshimiwa Mtambule yeye ametangulia hapa, angalau kidogo anafahamu nyayo nyayo hizi kidogo. Maana yake ni kwamba inawezekana asingefikia zaidi mbele kama nyie hamtampa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Wapo baadhi ya watu ambao huwa wanafikiri mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anaweza kubadilisha wilaya au mkoa. Mimi siwezi kubadilisha, ila mimi na wewe tukikubaliana tunabadilisha. Kwa hiyo hiyo ndilo jambo la msingi katika ulimwengu wa utawala. Na tunapofanya kazi kwa teamwork, hoja yangu kubwa ni nini? Wanasema mtu yoyote ambaye amepewa kipawa cha kuwa kiongozi lazima awe mfasiri mzuri wa dango na rajua katika nchi yake. Whoever called a leader must have ability to interpret vision ya nchi katika reality. Sasa kuna madubasha mengi yameandikwa, lakini sisi kazi yetu ni kufanya interpretation ili angalau haya mambo, hii vision ya nchi yetu sasa iweze kufika vizuri kwa watu wetu. Vision ni kama goal, jambo kubwa, lakini ndani yake tunafikiaje kwenye vision? Lazima tuseti mission ambazo zitatupelekea kwenda kwenye vision. Vision yetu inaweza kuwa tu ni kuona jamii imeelimika, imefanya nini, lakini kwenye mission inajibu neno how tuta reach kwenye hiyo goal au kwenye hiyo vision ya kuwa na kizazi hicho. Kwa lazima tuwe na malengo mahususi, kwa maana specific objectives. Lazima hizo objectives zetu zipimike, ziwe measurable, lazima ziwe attainable, lazima ziwe ndani ya muda fulani maalum, lakini kuwe na realistic sense fulani ambayo katika utekelezaji wetu. Kwa hiyo hili nalo ni moja wapo, sisi kama viongozi lazima sasa tuelewe Mheshimiwa Rais vision yake na vision ya nchi yetu ni nini, ili mwisho wa siku tuweze sisi kama viongozi tuweze kuinterpret hiyo vision vizuri ya Mheshimiwa Rais. Jambo la tatu katika hili ni kufanya kazi kwa kutimiza wajibu wetu vizuri. Fanya kazi kwa commitment na kutimiza wajibu. Kuna kamsemo kamoja wafanya kazi mara nyingi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna muda huwa mnaweza pengine mkajisahau wengine, lakini sio nyie. Wengine wakajiona ni wafanyakazi bora zaidi kuliko wengine walioko kwenye mikoa mingine. Hao kitu wakapo. Sasa kwenye commitment msahafu tunaotumia ni mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani tusaidiane, lakini na nyinyi pia watumishi, kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni kama mikoa mingine, wala msije mkadanganyika sana. Na ndio maana hata mimi mkuu wa mkoa nikifika hapa nikaanza kuyaona haya magorofa yalivyo marefu, nikaimagine kwamba labda niko juu ya magorofa yale, au nikadhani yale magorofa ni ya kwangu mimi, mjue kabisa kwamba nitakuwa sijatafsiri vizuri falsafa ya kiuongozi ya Mheshimiwa Rais. Kwa na ninyi wenyewe manake tujue kabisa kwamba tumechagua kazi ambayo ni ya kutumikia tu wananchi. Wapo baadhi ya watu wanachanganya hizi concept. Public servant per se hawezi kuja kuwa tajiri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Umechagua kazi ambayo huwezi kuja kuwa tajiri. Wewe ukitaka kuwa tajiri leo, lazima utumie mbinu ambazo mwisho wa siku zikikutokea puani usije ukalia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.